Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqul amin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tutatoa faida juu ya wale ambao wanapata vikwazo katika mambo yao, katika kufaulu kwa jambo. Maana kuna watu wanalianzisha jambo lakini wanashindwa kupata ufaulu wake. Kila anaolianzisha yeye anafeli, kila anaolifanya yeye anafeli. Inafika mahala sio hao, mpaka wanafunzi inafika mahala kwamba kila wanapofanya vizuri katika masomo yao, lakini wanapoingia kwenye mitihani huwa wanafeli. Halafu kinachomfelisha maskini ya Mungu hata akieleweki, na akitoka pale kila jambo, kila kilichofundishwa hanakijua, lakini mbaya zaidi hanafeli. Sasa basi, nataka nikupe njia ambayo njia hii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakupa uwezo mkubwa wa kuweza kufaulu jambo lako. Kimfano, wanafunzi wanahitaji kuingia katika mitihani, wanahitaji kufaulu, basi fanya dua hii nitakayokuelekeza. Au mtu anakwenda kufanya interview fulani katika kutafuta kazi ama kufanya nini, basi fanya dua hii nitakayokuelekeza. Au mtu anakwenda kwenye mashindano fulani anahitaji kufaulu, basi anahitaji ushindi, basi fanya dua hii ambayo nitakayokuelekeza. Utakiwa kufanya, utatumia njia ifuatayo. Utafanya istighfari kwa kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na madhambi unaoyajua na usiyoyajua. Kuna makubwa na kuna madogo. Baada ya kufanya istighfari, kisha baada ya hapo utamtaja Mwenyezi Mungu kwa jina Al-Kahar, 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 Al-Kahar. Utamtaja Mwenyezi Mungu kwa jina hilo mara 313. Ukishamtaja Mwenyezi Mungu kwa jina hilo mara 313, kisha baada ya hapo utamaliza kwa kumtakia rehema mtume tena. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Kisha baada ya hapo utanyanyua mikono yako, utafanya dua ya kumalizia kikao chako cha dua ambacho umekifanya. Lakini kanuni yake na taratibu yake utaifanya ndani ya siku tatu, lakini utafanya siku tatu kabla ya tukio. Kimfano, tukio unafanya leo, pengine Jumamosi au Jumapili, basi pengine unafanya tukio hilo Ijumaa, Jumatatu ndio unakwenda sehemu husika. Kwa hiyo maana yake utafanya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Jumatatu unaamkia kwenda kwenye hiyo ofisi au kwenda kwenye huo mtihani. Na hakuna muda maalum wa kufanya hili, la, muda wowote tu unafanya, lakini kwa siku hakikisha unafanya mara moja dua hiyo. Maana yake kama ni asubuhi basi ni asubuhi, kama ni jioni basi ni jioni, kama ni usiku basi usiku.
Lakini utafanya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, maana yake siku ya nne ndiyo siku ya tukio. Fanya hii dua kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwezesha kukupa ushindi, itakuwezesha kukupa ufaulu kama katika masomo ama katika interview, ili kufanikisha kupata kazi sehemu husika. Ndugu yangu, usihuzunike wala usijione mpweke, isipokuwa mrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah atakufanikisha kwenye majambo yako. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.